Fedha kwa ajili ya mipango ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ni jambo lililopatiwa kipaumbele katika ripoti mpya ya leo ya shirika la Umoja wa Mataifa la mazingira UNEP, wakati huu ambapo kiwango cha joto kinazidi kuongezeka kila uchao na kuleta zahma duniani kote.
The G20 must lead global efforts to cut emissions 9% a year to 2030, phase out fossil fuels faster than revenue, and accelerate the renewables revolution so that we limit global temperature rise to 1.5 degrees Celsius.
Akizungumzia ripoti hiyo, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema miezi 6 iliyopita imeonyesha madhara ya joto duniani kuanzia Afrika hadi Ulaya. Hivyo amesema janga la tabia nchi sasa liko hapa, hatuwezi kuhairisha, lazima tukabiliane nalo sasa.
The climate crisis is here. We can't postpone protection. We must adapt now.
Shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO linasema hii leo watoto 6 wa Kipalestina wamesafirishwa kutoka Gaza kwenda Romania kwa matibabu mahususi, watatu wakiwa wanaugua saratani, wawili magonjwa ya damu na mmoja majeraha. Wameambatana na jumla ya waangalizi 15. Na huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini humo MONUSCO umezindua mfumo wa uthibitishaji kama sehemu ya mchakato wa Luanda wenye lengo la kufuatilia makubaliano ya sitisho la mapigano kati ya Rwanda na DRC yaliyoanza kutekelezwa tarehe 4 mwezi Agosti mwaka huu mashariki mwa taifa hilo la maziwa makuu. Mwisho wa muhtasari wa habari.